Msimu wako wa kwanza kabisa katika dabi ukiwa ndio msemaji, furaha yako ipoje msemaji?
Semaji la CAF.
Semaji.
Sina furaha furaha kumfunga Yanga hakuna furaha, lakini tumeweka heshima. Sisi furaha yetu wana Simba tunasubiri kuchukua ubingwa wa Afrika, ndio utaona furaha ya wanasimba hiyo siku. Huku tunaweka heshima tu, najua Yanga hana ubora wa kutufunga, anatufunga lakini anakuwa anatubahatisha bahatisha, anatokota, lakini bahati zina mwisho wake.
Semaji la CAF.
Na hii leo ilikuwa ni mechi maalum ya kumuonesha Yanga kwamba bahati hazidumu katika maisha. Unaweza ukambahatisha mtu at some point, lakini baadaye ubora utarudi kwenye status yake. Hii leo ilikuwa ni mechi maalum ya kumkumbusha Yanga kwamba we are Simba Sports Club. Sisi ni timu bora kabisa Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati kote. Ilikuwa ni mechi ya kurejesha heshima ya mnyama. Of course heshima mnyama ilianza kupotea baada ya kuwa hatupati matokeo mazuri mbele ya Yanga. Na hii leo ilikuwa ni mechi maalum ya kurejesha heshima, kuwarejeshia amani na confidence mashabiki wetu. Shabiki wa Simba hapaswi kukaa kinyonge. Shabiki wa Simba anapaswa kukaa, yani kwa sababu sisi ndio wafalme, sisi ndio watawala wa hii nchi. Kwa hiyo shabiki wa Simba anapaswa kuwa na confidence muda wote, lakini confidence ilitoweka. Kwa leo ilikuwa ni maalum ya kurejesha confidence ya wanasimba. Tumempelekea moto Yanga, tumemkafini Yanga, shughuli yao imeishia hapo.
Imeishia hapo. Labda sasa tunaiona wapi sasa klabu ya Simba katika NBC? Je, matumaini yapo katika kubeba kombe?
Leo ilikuwa ni mechi maalum ya kurejesha heshima ya Simba. Tumefanya hivyo, heshima ya mnyama imerejea, inatosha. Mengine hayo ni vikao sasa vya kiufundi kuangalia mechi 4 za NBC Premier League tunakwenda kuzimalizaje.
Salamu kwa Wydad.
Yes, tumeshamaliza kuchukua heshima yetu, sasa tunakwenda kwenye kupigania mafanikio. Mafanikio yetu yapo kwenye Champions League. Kwa hiyo tunaelekea huko tarehe 22 dhidi ya Wydad Casablanca. Ni mechi ngumu, ni mechi nzuri, lakini tuko tayari kwenda kuipigania Simba.
Sawa sawa. Semaji la CAF, unadhani leo nani ambaye mchezaji wa Simba pale katikati alikuwa akisumbua sana?
Mwekee bendera nyuma. Mwekee bendera nyuma. Semaji la CAF. Weka bendera nyuma. Mpira mkubwa sana umepigwa.
Mpira mzito.
Mno. Semaji wiki nzima
Hii ndio bendera ambayo inatakiwa kupepea wiki nzima hii. Bendera mnyama au mwaka mzima.
mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Tumewanyamazisha mwaka mzima. Mwaka mzima.
Tumewakata kilimilimi.
Yaani wewe hii ndio Simba.
Hii ndio Simba Sports Club. Ukitaka kutuzoea zoea tunakukata ngebe, tunakukata shobo, tunakata mazoea.
Yeah.
Hiyo ndio Simba Sports Club. Waje tena kama wajaridhika na dozi.
Salamu kwa wana Simba siku ya kesho, siku ya Jumatatu kufanya kazi. Wewe unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba?
Kesho tunaingia kazini kifua mbele, tukiwa tunajinasibu, tunataradadi, sisi ndio wenye hii nchi. Kesho tunaingia yani tutaamua sisi tufanye nini kesho. Tumeshamnyoa mtu, tumeshampelekea pumzi ya moto mtu, tumeshamkafini mtu, watu wale.
Ali Salim unamzungumziaje?
Ali Salim ni moja kati ya vijana baada ya kucheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu msimu huu dhidi ya Ihefu, nikasema hii ni dhahabu iliyopo katika mgodi wa Simba Sports Club, na watu wameiona hii leo dhahabu.
Golikipa namba 3.
Ndani ya miaka 6 aliyoishi Simba amekuwa akitengenezwa, akifundwa, akifundishwa. Makipa wengi wazoefu wamepita, wakina Dida, wakina Kaseja, wakina Manula, wakina Beno, wote hawa wanapita kwa ajili ya kumpa uzoefu Ali Salim, na tayari uzoefu ameshaupata. Huyu Ali Salim ni Tanzania One ajaye, yani anasubiri tu Manula amalize muda wake wa Tanzania One, anasubiri Beno amalize, anasubiri muda wake aje Ali Salim aichukue dunia yake, aichukue Tanzania yake. Na wakina Tanzania One wanapita Simba Sports Club, wakina Mameja, Idi Pazi, Mambo Sasa, Kaseja, wote ni kina Tanzania One. Kuna Manula, Beno, sasa ni Tanzania One, anayekuja ni Ali Salim. Ali Salim pamoja ni kwamba ni kipa namba 3 wa Simba, lakini akienda timu yoyote Tanzania hii anakuwa ndio kipa namba 1 kwa ubora aliokuwa nao. Hakuna kipa yoyote anayeweza kumeka Ali Salim nje. Ali Salim ni quality ya juu mno, na tunakoendelea huko wana Simba sasa wataanza kuona. Mmeona hile ubora wake aliokuwa nao, ameweza kuzima mashambulizi mengi kweli kweli, na tunaondoka na clean sheet ya kibabe kweli kweli. Ali Salim ni hatari kaka.
Basi.
Unafikiri semaji Ali Salim tunaweza kwenda kumuona katika michuano ya kimataifa?
Yes, nafikiri.
Muzamiru Yasin.
Muzamiru Yasin bwana.
Kiungo punda huyo.
Muzamiru Yasin. Kwa ufupi hakuna maneno duniani hapa unaweza kumwelezea Muzamiru Yasin.
Kabisa.
Ni mchezaji wa aina ya peke yake sana. Ni mchezaji ambaye sisi kama Simba kusema ukweli tunapaswa kumheshimu mno. Ni mchezaji ambaye anajitoa mno. Ushakumsikia Muzamiru Yasin amekosa mechi kwa sababu ya majeruhi? Unadhani aumii? Anaumia, lakini yuko tayari kwa ajili ya kuipigania Simba. Muzamiru Yasin ndio roho ya Simba kwa hivi sasa. Wana Simba tunapaswa kumpenda, kumheshimu, kumtunza na kumlinda Mzamiru Yasin.
Mimi na tuzo yangu msimu huu.
Anatufanyia kazi kubwa sana wana Simba. Anatuheshimisha pakubwa sana wana Simba. Hii leo ameweza kuwakata watu kilimilimi pale katikati ya uwanja. Anachukua mali, anaondoka nayo. Na ni modern kiungo ambaye anachukua mali chini, anaondoka nayo, yani sio wale viungo wanaotegemea kucheza rafu tu kwenye eneo la katikati. Muzamiru Yasin ni fundi boli. Nasemaje? Hakuna maneno ya kuweza kumuelezea Muzamiru Yasin. Ni mchezaji wa karne ya, yani ni mchezaji wa wanasemaga ni ile sayari ya peke yake.
Sayari Sawa sawa.
Ya peke yake.
Semaji, pira lililopigwa leo linaitwaje msemaji?
Samba Loketo mwana ukome.
Semaji, hapo hapo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe siku hii ya leo amekataa kuzungumza kabisa. Unafikiri kitu gani kimemnyong'onyesha haswa?
Mfate nyumbani kwake.
Tumfuate
nyumbani kwake.
Mmoja kati ya mabeki ambao wana magoli mengi.
Jamaa ana kumbukumbu nzuri.
Yeah, exactly.
Henock Inonga Baka, labda niwaambie kitu kimoja. Kwanza alikuwa na hasira sana na hii mechi. Heshima yake iliingia matundu kwenye mechi iliyopita ile, wakaruhusu goli mbili, akaumia sana. Inonga ni mshindani. Inonga ni mtu ambaye anapenda kushindana na anapenda kushinda baada ya kushindana. Kwa hiyo akawa amekaa na kisununu, akasema mechi inayokuja nitawakomesha. Mechi imekuja, amewatia msumari wa moto na amewadhibiti wasiweze kupata bao hata moja. Hii leo walikuwa wanatembea tembea tu kama wanauza ice cream za Baharisa pale mbele, anapita huku anarudi huku, Msondo sijui anarudi huku na nani, hakuna aliyepata nafasi. Ni kazi ya Henock Inonga Baka. Lakini kuna mwamba mmoja wa nguvu kweli kweli, anaitwa Joash Ochieng Onyango. Kwenye kichwa anaweka mguu, kwenye mguu anaweka kichwa, hakuruhusu mtu yote kumsogelea Ali Salim hii leo. Kwa hiyo Henock Inonga Baka katika washa taka tuendelee kuongea. Henock Inonga Baka ametuheshimisha hii leo, ameweka bonge moja la heda, lakini najua mtauliza Kibu. Lile shuti ambalo Kibu Dennis amelipiga hii leo, yule kipa wao kama angejitusu kulifuata lile shuti, muda huu nazungumza nanyi, tulikuwa tunapanga ratiba ya mazishi, angefia hapa uwanjani.
Exactly.
Lile shuti
Shuti kaka, ile ni kama thunderstorm, yani ni radi, yani ni kama risasi imetoka kwenye gobole, yani angeifuata.
Ile shuti
Muda huu tunapanga tukazike wapi, Mali ama hapa hapa Tanzania.
Semaji, ushindi umemalizana leo na Yanga, tunaelekea kukutana na Wydad Casablanca kuelekea katika mechi hii.
Wewe ndo umemalizana, sisi bado hatujamalizana, tunaendelea kuwazodoa.
Semaji la kwako, tumeona sasa kiwango cha Jean Baleke. Je, yale leo tulitegemea vipi leo?
Kusema na ukweli wa Mungu, kama kuna watu wanapaswa kumshukuru Mungu sana hii leo katika sala zao, basi ni Yanga. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwatendea miujiza. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwastiri na aibu. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwaokoa na fedheha. Kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa anaokoa waja wake wasifadhaike, huwa anaokoa waja wake wasipate na madhila, huwa anawaepusha waja wake na fedheha. Leo hii Yanga Mwenyezi Mungu amewaepusha wasipatwe na fedheha. Tulikuwa tunampa goli 5 kavu kweli kweli. Magoli ambayo Jean Baleke ameyakosa ni magoli ambayo hawezi kuyakosa hata akifunga macho. Ni magoli ambayo huwa anafunga kila siku, lakini hii leo tu kwa mapenzi ya Mungu Jean Baleke amekosa. Lile goli ya kwanza, assist ya Mwamba Chama inakwenda kugonga posti, sio kawaida, ni Mungu huyo. Goli ya pili inapaa Sio kawaida, ni Mungu huyo. Ile ya tatu ya Kibudi inapaa inakwenda juu, huyo ni Mungu tu. Leo alikuwa anakufa goli 5 Yanga Afrika, alikuwa anakufa goli 5, ye mwenyewe anajua, ndio maana amenyong'onyea, kwa sababu hizo nafasi ambazo tumekosa, hatujakosa kwa ubora wao, tumekosa kwa makosa yetu sisi ya kibinadamu, na huyo ni Mungu. Wamshukuru Mungu sana hii leo. Tulikuwa tunampa 5, na hiyo ndio ingekuwa furaha yetu. Furaha yetu ilikuwa ni kumkomesha na kumkumbusha nafasi yake ni nani. Ameshaanza kutuchukulia poa, alishaanza kutuzoea zoea. Kwa hii leo tulikuwa tunamkumbusha kwamba yeye, Ihefu, Azam, Lipuli na Mungu lao kundi lao ni moja, na sisi ni Simba ambao ni top. Sisi brother tunashiriki Champions League, ligi ya mabingwa Afrika, mashindano ambayo Yanga ameyashindwa. Na hajashindwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora. Kwa sisi ni bora kuliko wao.
Exactly.
Leo tulikuwa tunamuonyesha kwamba sisi ni bora.
Sawa sawa. Semaji la CAF, msimu wako wa kwanza kabisa katika dabi ukiwa ndio msemaji, furaha yako ipoje semaji?
Wanacheza semaji la CAF.
Semaji.
Sina furaha. Furaha kumfunga Yanga hakuna furaha, lakini tumeweka heshima. Sisi furaha yetu wana Simba tunasubiri kuchukua ubingwa wa Afrika, ndio utaona furaha ya wana Simba hiyo siku. Huku tunaweka heshima tu, najua.